Kama tulivyomsikia mtendaji mkuu wa ZSSF ya kuwa eneo tuliopo leo lilikuwa linamilikiwa na umoja wa maaskari wastaafu UMAWA. Wazee wetu hawa wamefanya kazi kubwa sana ndani na nje ya nchi yetu kwa ajili ya maslahi na maendeleo ya nchi yetu na wananchi wake, na mpaka leo wanaendelea na mchango wao kwenye nchi yetu. Mimi binafsi nawashukuru sana wazee wetu hawa wa UMAWA kwa uamuzi walioufanya wa kukubali na kuruhusu eneo hili litumike kwa manufaa mapana zaidi ya nchi yetu. Baada ya kufika eneo hili, nilipata nafasi ya kuonyeshwa mradi wenyewe jinsi utakavyokuwa. Nilionyeshwa majengo mawili ya biashara ya ghorofa moja yenye maduka 122, maegesho ya magari yasiyopungua 80 ambayo yatakuwa yanapakia na kushusha abiria kwa wakati mmoja. Nitoe maelekezo kwa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na taasisi za serikali zinazohusiana na masuala ya usafirishaji zikae na mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF na kuanza kupanga utaratibu wa usafirishaji utakaotumika pamoja na njia za kupita mabasi ili vituo hivi vikikamilika vianze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Hapa pengine nataka nieleweke kidogo kwamba vituo hivi vinavyojengwa, kwa mfano hichi cha hapa Kijangwani, kile cha pale Malindi, kile cha kule Chuini, na mkuu wa mkoa amesema ningependa nione na Mwanakwerekwe, ningependa nione na Jumbi, kwa sababu tunataka sasa kuufanya usafiri wa umma uwe usafiri mzuri, usafiri uliopangika, mabasi ya uhakika, tusiwe tena na vurugu. Mbunge wa Kikwajuni amesema hapo, ukipita pale Michenzani pale sasa ni vurugu, hakuna kituo, lakini ndipo mabasi yanaposimama. Hatuwezi kuendelea na hali ile. Na utaratibu kama nilivyosema, vituo vikuu kama hivi vijengwe katika maeneo yote muhimu yenye masoko makubwa: Jumbi, Mwanakwerekwe, Chuini, lakini vile vile kwa mjini Malindi, hospitali ya Mnazi Moja na hapa Kijangwani. Tukimaliza kazi hiyo, napenda niwaambie, niwape maagizo ZSSF. Isiwe baada ya kujenga kituo hiki kazi yenu imekwisha. Nataka muhakikishe mnapata kampuni za uhakika za mabasi ya kisasa. Hatuwezi kuendelea kuwa na mabasi vurugu katikati ya mji. Lazima mabasi madogo madogo yaishie huko katika hayo masoko na maeneo niliyoyasema. Huku mjini yaingie mabasi ya kisasa, mabasi aidha yatakayotumia umeme au mabasi yanayotumia gesi asilia, ili tuondokane na uharibifu wa mazingira, ili tuondokane na vishindo katikati ya mji. Kama Mji Mkongwe tunaendelea kuharibu nyumba zile, lazima sasa tuende na kama dunia inavyokwenda, vituo vya kisasa, mabasi ya kisasa, utaratibu wa kisasa. Haya ni maagizo na nataka yafanyike.